Wazazi na walezi wametakiwa kuwalea watoto wao vema na kufuata maadili ya kanisa linavyofundisha. Aneti Nyoni ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Henry Mchamungu, wakati akitoa homilia yake katika adhimisho la misa takatifu ya kutoa huduma ya usomaji wa neno la Mungu kwa mafrateli wawili wa seminari ya Redemptoris Mater ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Katika homilia yake, Mhashamu Mchamungu akagusia namna dhamira za watu zilivyogeuka katika jamii kutokana na matukio ya mauaji yanayoendelea hivi sasa nchini.
Kwa sababu mtu anaweza akawa na dhamiri ambayo nzuri, anafika mahali mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika, dhamiri yake inabadilika, anaingia labda kwenye uovu. Sasa hapana, vijana wanajiandaa kwenda kufanya utume huo wa kulea dhamiri za watu na kufanya mfano wazazi walee vizuri watoto wao katika nini? Katika mafundisho ya kanisa, walee watoto wao kuendana na neno la Mungu, na dhamiri zao zikiwa zikilelewa vizuri, maisha yao yanakuwa ni mazuri. Kwa kweli kwa sasa hivi mambo yanakwenda si mazuri, inaonekana dhamiri za watu zimekengeuka. Ndio maana uovu unakuwepo, mauaji hayo kama nilivyosema, ujambazi, wizi, na mambo yasiyofaa yanatendeka katika jamii yetu kwa sababu tu dhamiri za watu zimekengeuka.
Padri Marek Saran ni gombera msaidizi katika seminari hiyo. Hapa anazungumzia utume unaofanywa chini ya Neokatekumenato.
Ni sehemu ya malezi katika kila seminari. Malezi haya, malezi yetu ni malezi ya seminari ya kawaida, lakini kuna kitu kingine ambacho ni muhimu kwa malezi yetu ni njia ya Neokatekumenato. Yaani waseminari wote wanafanya njia ya Neokatekumenato katika parokia mbalimbali hapa Dar es Salaam.
Akizungumza na Tumaini TV mara baada ya adhimisho la misa takatifu, Padri Gabriel Brobero, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Toma Mtume Muungano Goba, yeye ametoa mwito kwa wazazi na walezi kuchochea miito kwa vijana wao.
Ndugu zangu wapendwa waumini, ningependa kuwaalika kusaidia watoto wenu, kusaidia vijana wetu waweze kuitikia sauti ya Mungu, kuitikia wito wa Mungu, kwa kuwa anayehudumia katika shamba la Mungu, Mungu anambariki, naye pia anakuwa chombo kwa ajili ya kueneza popote ulimwenguni neema ya Mungu na pia wokovu ule ambao tumepata kwa Mungu.